Gilly Bonny Online TV.
Naitwa Musa Uchwa.
Unaitwa?
Musa Uchwa.
Wewe ulisomea katika chuo gani udaktari wako?
Hapana, sijasomea daktari.
Umetoa wapi uthubutu wa kuamua kuwa daktari?
Hapana, sio daktari.
Ulianzaje hii tabia ya kutapeli watu katika maeneo ya hospitali?
Hapana, sijamtapeli mtu.
Uje kutapeli mtu?
Hapana, hapana.
Si mara ya kwanza kukuona, tulikuona kwenye vyombo vya habari wakati ukiwa pale Muhimbili na sasa tunakuona tena Amana. Na wananchi waliokuwa hapa wamesema kabisa ulitamani kuwatapeli katika mazingira ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana.
Hapana mheshimiwa. Wanazungumza tu kwa sababu, lakini sikuweza kuwatapeli kitu chochote.
Ulikuwa unafanya nini?
Mimi nilikuwa nimetoka kumpeleka mtoto nyumbani.
Na ili koti umelitoa wapi la hospitali ya rufaa ya mkoa, hospitali ya taifa Muhimbili?
Naam.
Kama sio daktari, ili koti umelitoa wapi?
Na zile hela ulikuwa unaambiwa wakupe za nini, yani kwamba utawasaidia wewe kama nani?
Ili koti hili lilikuwa kwamba lipo kwenye kamba sehemu.
Kwenye kamba sehemu. Kwa ukalichukua.
Wapi?
Muhimbili.
Niambie. Kwa nini ulichukua?
Nililichukua tu
Ili ufanyie nini?
kwa sababu tu ya kuvaa.
Uvalie wapi?
Inasemekana mwaka jana ulikamata Muhimbili.
Kweli?
Na picha watu wanazo na ushahidi upo na video zipo. Na mwaka huu tena uko hapa Amana. Na hao madada wamelalamika hapa, wanasema ulikuwa unahitaji fedha ili wadhulumu. Na anasema sio tu ndani ya Dar es Salaam, pia hata huko Mtwara huko nasikia wanasema Tandahimba huko Newala, umekuwa ukipita sehemu tofauti tofauti kujifanya wewe ni daktari.
Hapana. Hapana. Hapana.
Kwa wote wanadanganya.
Hapana.
Kwa hiyo sio daktari feki.
Mimi sio daktari.
Sio daktari. Kwa nini uvae mavazi ambayo ya kidaktari ambayo wewe sio daktari?
Na unachukuaje koti la daktari na wewe sio daktari la nini?
Na ili koti ulichukua lini na sehemu
Mimi nimekuja hapa chifu, ili koti nimeveshwa tu hapa.
Eh?
Nimeveshwa tu ile si koti.
Umevesha. Begi lako hao walichukua wapi? Begi la hiyo koti ambayo ilikuwa ina hiyo nguo. Ulichukua wapi?
Ili koti lilikuwa lipo kwenye mfuko.
Mfuko ulikuwa nani?
Naam.
Huo mfuko uliokuwa kwenye koti, mfuko ulio nani?
Mfuko ni wa kwangu mimi hapa.
Na kulikuwa kuna hilo koti.
Ndio lilikuwa lipo kwenye ile koti.
Ina maana koti ni la kwako sasa.
Koti sio la kwangu.
Si kwenye mfuko wako kaka? Sina maana koti la kwako. Na mwanzo umetuambia ulilichukua Muhimbili. Sasa hivi unakataa, unasema ambao koti sio lako umelikuta. Kwa hapo tunaelewa vipi?
Hapana, koti hili sio la kwangu. Ila ili koti hili nilichukuaga tu Muhimbili muda.
Si ndio sasa unalimiliki wewe. Ulichukua Muhimbili, maana unamiliki wewe, sasa ni la kwako, ndio maana ukaja nalo kwenye begi na ukalitoa ukalivaa.
Ushawahi kupenda kazi ya udaktari?
Hapana.
Kwa nini sio uvae hiyo koti? Wewe ni mkazi wa wapi?
Mtoni Kijichi.
Tuna kijiji. Ndugu zako wako wapi?
Ndugu zangu hapo Kijichi.
Kijiji. Unafahamu kazi unaifanya?
Mimi ni ustazi tu.
Ustazi. Msikiti gani?
Ni ustazi tu.
Eh?
Ni ustazi tu.
Ustazi. Kazi yako unafanya kwa muda gani hiyo ustazi? Na unasomesha msikiti gani?
Mimi ni ustazi wa muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa hiyo kazi ya ustazi imekushinda kama uje uvae sasa koti uwe daktari. Eh?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo sisi tumekuonea, hao waliokukamata wamekuonea.
Wananchi, mganga mkuu wa Amana, wote wanadanganya kwamba wewe sio daktari feki.
Wote wamekuonea.
Kwa majina naitwa Dr. Bryson Lot Kiwelu, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Na wakati huu tuko na wananchi hapa ambao wanapata huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana kushuhudia tukio hili la kipekee ambapo tumemuona daktari ambaye ni daktari feki ambaye amekuja katika hospitali yetu ya Amana na kujaribu kuwatapeli wananchi ambao wanapata huduma katika hospitali yetu. Baada ya kufanya mazungumzo na daktari huyu bandia, tumegundua ya kwamba sio mara yake ya kwanza kuharibu taswira ya sekta ya afya katika nchi yetu. Daktari huyu bandia aliwahi kuonekana katika hospitali ya taifa Muhimbili katika kipindi ambacho si cha muda mrefu sana akifanya matukio haya haya ya utapeli. Lakini tunashukuru kwamba wananchi wa jiji la Dar es Salaam na wakazi wa Ilala Ni wananchi werevu sana, kwa sababu waliweza kung'amua mtego wa daktari huyu bandia, na kwa kushirikiana na hospitali wakaweza kumweka katika mikono salama, na kwa kutumia SUMA JKT walioko hapa ni walinzi wetu wameweza kumdhibiti, na wananchi ambao wameendelea kusubiri mpaka wakati huu kujua nini kinaendelea kutokea kwa mtuhumiwa huyu. Sekta ya afya ni moja ya sekta ambazo ni za muhimu sana katika nchi yetu na katika taifa lolote lile. Ni ulinzi, ni usalama, ni hakikisho la usalama wa wananchi. Na kwa wakati huu ambapo serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika kujenga na kuboresha sekta ya afya, anapotokea mtu mmoja kuharibu taswira ya sekta ya afya, anaharibu tasnia nzima ya afya na anaenda kuidhalilisha serikali kwa namna moja au nyingine. Kwa sababu mwananchi ambaye atatapeliwa na tapeli huyu, moja kwa moja ataamini kabisa kwamba sekta ya afya nchini haifanyi vizuri. Kumbe wakati mwingine wala haituhusu sisi wanataaluma wa sekta ya afya, bali ni watu kutoka nje kabisa ambao wanajaribu kuichafua taswira ya sekta ya afya na taaluma yetu ya udaktari. Ndugu yetu huyu hapa amevaa kabisa uniform ya hospitali ya taifa Muhimbili. Uniform ile ile ambayo alionekana nayo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tunaamini kwamba anachafua sio tu taswira ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, bali anaenda mpaka kwenye hospitali ya taifa Muhimbili. Na kwa kushirikiana na wananchi tumepekua simu yake na kujaribu kupigia baadhi ya watu ambao wako katika ile simu yake. Tumegundua kwamba anafika mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kwenda kutapeli watu. Sababu baadhi ya watu tuliopigia simu wamesema wanamfahamu, anajitambulisha kuwa kama daktari na ameshawaahidi kwamba atasaidia kupata matibabu kwa namna rafiki zaidi na rahisi katika hospitali ya taifa Muhimbili pale ambapo atakuwa na tatizo wakifika kule. Kwa ni mtu ambaye anatakiwa kudhibitiwa, na wale wote ambao wana tabia kama ya huyu waweze kudhibitiwa na iwe mfano kabisa, ili watu wajue kwamba sekta ya afya sio sekta ya kuchezea, ni sekta ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu. Na taswira ya sekta ya afya ikichafuka, kuisafisha inatumia muda mrefu sana. Na kipindi ambacho serikali imewekeza sana, si vyema kuona watu kama hawa wanakuja kuichafua sekta ya afya, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Ni jambo ambalo ni la kusikitisha sana. Lakini tunashukuru kwamba wananchi wa Ilala wameweza kung'amua mtego huu na kwa kushirikiana nao tumeweza kufanikiwa kumdhibiti, na tunaamini haitaishia hapa. Tunaendelea kuchukua hatua kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kuisha na sekta ya afya inaendelea kulindwa na heshima yake inabakia pale pale. Na uwekezaji huu uliofanyika katika sekta hii hakuna mtu yote anaenda kwenda kuuchafua kwa namna yoyote ile. Na tunawashukuru waandishi wa habari kwa kuchukua tukio hili, na tunaamini mtakuwa pamoja nasi kuhakikisha kwamba daktari huyu bandia anaenda kudhibitiwa na sasa anapata haki ambayo inamstahili. Kwa sababu kuwa daktari sio kitu kidogo. Miaka mingi sana tunatumia kutokea mtu anavaa koti lile anajaribu kuidhalilisha tasnia hii, kwa kweli ni jambo ambalo haliwezi kuvumiliwa kwa namna yoyote ile. Na niendelee kuwaomba wananchi na kuwasihi kuendelea kutoa ushirikiano na kuamini hospitali yenu ya rufaa ya mkoa ya Amana. Mjue kwamba sehemu hii ni salama kabisa, na kama mlivyoona ushirikiano tuliowapa, basi wakati wote kunapotokea tukio lolote, kabla ya kutuhukumu, mjipe muda na mjaribu kushirikiana pamoja nasi. Yawezekana mtu ambaye anaweza kuchafua taswira ya taasisi yetu ni mtu nje kabisa ya fani yetu na wala hana cheti chochote kile. Kwa hiyo tunaamini jambo hili litafika mwisho na ndugu yetu huyu atapata kile ambacho anastahili. Wakati amefika katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa Amana, kama ilivyoelezwa na wahanga, alikuwa hajavaa uniform, lakini alienda kukaa na wananchi pale wanaposubiria muda wa kuingia kuona wagonjwa, akaweza kutumia fursa ile kuwadadisi na kujua mgonjwa wao yuko eneo gani na kwenda kufika kabisa mpaka kwenye ile wodi, ikionyesha kwamba sio mara yake ya kwanza, kwa sababu aliweza kujua mgonjwa yuko kwenye wodi gani, kitanda namba ngapi. Na alipofika wodini alienda moja kwa moja kwenye eneo la wauguzi akamwambia, mimi ni ndugu wa mgonjwa namba kwenye kitanda fulani. Kwa hiyo wauguzi wakaamini kwamba ni ndugu, na sababu ni muda wa kuona wagonjwa, basi wakampa nafasi ya kumuona mgonjwa. Akaenda kumdadisi kupata taarifa za mgonjwa na akazitumia taarifa zile zile kwenda kuaminisha ndugu kwamba yeye ni mmoja wa madaktari katika hospitali yetu, na alikuwa na begi, na ndani ya begi lake ndipo kulimokuwa na hili koti, na mara nyingine alionekana amelitundika mkononi, hakuwa amelivaa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaamini ni jambo ambalo ameenda kulifanya mara nyingi, ni mbobezi sasa katika eneo hili, na tunaamini sasa ubobezi wake sasa utafika mwisho.
Kwa majina naitwa Tatu Hasani Chonde, nimetokea mkoa wa Morogoro. Nimekutana na utapeli, nimekaa pale nje kwenye mabenchi, nasubiria muda wa kuingia kwa wagonjwa. Amekuja akaniambia naomba tukae pamoja. Amekaa akaniuliza vipi za hapa salama, mgonjwa wako anaendeleaje? Nikamuelezea, akasema anaumwa nini? Nikamwambia amefanyiwa operation ya tumbo.
Akasema amekuja lini? Nikamwambia amekuja hapa, amekuja Jumanne usiku, amefanyiwa Jumatano saa 4. Ameanza kula? Nikamwambia ndio. Vipi bili mlishapewa? Nikamwambia ndio. Akaniuliza shilingi ngapi? Nikamwambia 800,000. Akasema mmelipa yote? Nikamwambia hapana, tumelipa 200,000, bado 600,000. Akasema mlishaenda kufanya msamaha? Nikamwambia mimi sielewi nini maana ya msamaha. Akasemaje? Basi ngoja nikusaidie. Mimi nataka niende kuonana na yule ambaye anatoa nini risiti ya deni, niongee naye akufanyie punguzo. Nikamwambia sawa, ila mimi sielewi wanavyofanya. Akasema mgonjwa wako podi namba ngapi? Nikamwambia namba 1, jina, nikamtajia jina. Nilipomtajia jina nikamtajia na namba ya kitanda. Akasema sawa, mimi nipo odini, odi ya wazazi, leba, ila nafanya operation. Nikamwambia sawa. Kweli mimi nimekaa pale nje. Akasema mimi naingia sasa nimeitwa. Akawa anaongea na watu, anasema njoeni leba, mimi niko leba na mzazi. Basi alivyoingia mimi naingia odini namkuta yeye amekaa na baba yangu, anamuuliza maswali. Baada ya hapo akasema ngoja niende kwa daktari nikamuulizie kwamba bili shilingi ngapi. Alivyoenda kule akataja majina yote. Alivyorudi pale akasema sasa inatakiwa twende kwa huyo mtu ambaye anatoa ile bili, ili ndio tukaongee naye, kama mnadaiwa 600,000 mtatoa 350,000, alafu 50,000 mtampa yeye ya kuzuia nini deni. Alafu ile bili itafanyaje? Itastopishwa mpaka mgonjwa atapotoka, hata kama akikaa wiki 2 atakaa bure. Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa, lakini baadaye akaniita akasema njoo tuongee nje. Mimi nikatoka. Nilipotoka akasemaje, mna 50,000 hapo? Nikamwambia sisi hapa hatuna hela, mwenye hela yupo hapa. Ila ngoja kwanza tuongee. Ndo nikamwambia mwanangu njoo msikilize huyu mtu. Alivyokuja mwanangu, alivyoondoka akaniuliza, vima mdogo, huyu mtu unamwamini? Maana kuna matapeli. Nikamwambia mimi sijui kama matapeli au kweli. Ikabidi mwanangu aingie ndani odini, akamuuliza dokta, dokta unamfahamu yule dirishani? Akasema simfahamu yule, amesema dokta au? Akasema hapana, sio dokta. Ikabidi sisi tukaanza nini kuanza kumtafuta. Akawa ameondoka ameenda odi ya wazazi. Sasa sijui kama aliingia au hajaingia. Baada ya hapo akaja, alivyokuja tukamwambia njoo tuendelee tulipoishia kuhusu ile hela, akasema sawa. Tukaingia naye odini. Odini akaanza kuongea, akatuelekeza. Kutoka hapo akachukua mfuko wake, alishika mfuko aliweka kwenye kitanda pale cha mgonjwa. Kumbe ule mfuko ulikuwa una koti. Yule ndugu yangu akasema lete huo mfuko nikupokee. Akachukua ule mfuko, nipe namba yako. Akawa kama anaondoka, akawa ameshtukia. Twende tukaongee nje, tukamwambia tuongee nje kwa sababu mada ipo ndani, mgonjwa yupo ndani. Akasema subiri, ndo tukamkamata, tukaingia naye kwa daktari, tukamuelezea daktari, ndo akaingia naye ndani, akaanza kuongea naye.
Kwa jina naitwa Anna Lucian Matias, naishi Tabata. Kwenye mida ya saa 11 kipindi tuko odini, tulikutana na huyu tapeli kama alivyoelezea mwanangu kwamba yeye ni daktari wa Umu Amana, ni chumba cha upasuaji cha wazazi. Alitaka kwenda sehemu kutufanyia discount ya bei, kushusha bei. Ina maana baada ya muda mimi ikabidi niulizie baadhi ya wauguzi humo ndani. Pata majibu nikajua kwamba sio daktari. Kujua kama sio daktari nikabidi nimfuatilie. Katika kumfuatilia nikakutana naye tena, nikamwambia tayari tusha organize hiyo hela tayari ishapatikana, sasa nataka twende tukalipie. Basi ngoja tukachukue mzigo wangu ndani. Nikaingia ndani akachukua ile koti lake, nikamwomba naomba nilibebe. Akataka kunipa, nikalibeba kinguvu lile koti, tukatoka nje. Ananilazimisha tutoke nje ya geti, nikamwambia kama ni ofisi ziko ndani ya geti humu, hapa tuje tuzungumze humu ndani. Akataka kukimbia, nikabidi nimkamate kwa nguvu, nikampunja, nikarudi naye ndani odini. Baada ya kurudi naye ndani odini, nikakutana na matroni wa humo ndani, ndo akasema akawekwa chini ya ulinzi. Ikabidi sasa ajielezee, sasa aseme kwamba yeye sio daktari ila tu yupo katika upigaji. Sasa baada ya hivyo, baada ya kugundua kwamba yeye ni mpigaji, tunachoshukuru kama ni pesa, hata sijui nisemeje. Yaani naumia. Maana leo tulikuwa tunataka tukutane na kipigo cha hali ya juu kwa sababu tuna mgonjwa inahitajika pesa, kuna mtu mwingine anahitaji pesa naye. Sijui yani, sielewi tungefanya nini. Ila tunaomba Watanzania wenzetu, masuala yanatokea sana mahospitalini, sehemu nyingine nyingine, tuwe makini na hawa watu kwa sababu sasa hivi upigaji umekuwa mwingi sana.
Hamjatoa hata mia.
Kiukweli tunashukuru Mungu hatukufanikiwa kumpa pesa kwa sababu tayari, lakini hela tulikuwa tayari tushaiandaa, na ndio maana nilimfuata kumwambia kwamba pesa iko tayari baada ya mimi kumshtukia ili niweze kumweka kizimbani kwangu.
Lakini mlikuwa mshaiandaa.
Lakini namshukuru Mungu, alhamdulillah, nilimkamata na nimefanikiwa mpaka dakika hii nyewe mnafika bado huyu mtu niko naye. Na sitaki iishie hapa tu, nataka tufike ngazi hadi ngazi. Kwa sababu huyu ni tapeli.
Au ulijuaje kama ni tapeli?
Confidence yangu tu imenifanya mimi nimtambue kama huyu ni tapeli. Nimetumia confidence yangu.
Mimi naitwa Musa Benjamin Maroda, nafanya biashara ya ugali nyama choma nje. Huyu bwana sio ndo mara ya kwanza kuja nje, yaani kufika hospitali ya Amana. Mara nyingi sana waga anakuja na watu ambao wana wagonjwa, anaongea nao. Sasa akishamaliza kuongea nao wanatoka kwenye mgahawa wa hapo nje. Kwa hiyo sio ndo mara ya kwanza hapa kuja hospitali ya Amana. Kwa hiyo yani ni muda mrefu anakujaga.
Sasa leo ilikuwaje?
Leo kama mlivyoona watu ambao wanakuja kuona wagonjwa wao wamemstukia mpaka akamatwa.
Kwa leo hajaja sehemu yako ya chakula.
Kaja.
Alikuwa kavaeje?
Ila alikuwa kavaa na koti kaliweka kwenye mkono. Sawa, hajalivaa ila kaweka kwenye mkono. Kaja tu mara moja akaangalia angalia akatoka nje.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.